Ni leo basi ambapo Rais Uhuru Kenyatta ameongoza taifa la Kenya kuadhimisha miaka 50 tangu Kenya ipate uhuru. Ilikuwa siku hii ya tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 1963 ambapo Kenya iliweza kujinyakulia uhuru kutoka kwa mkoloni. Taarifa ifuatayo basi ya Zubeida Koome ni kuhusu hafla hiyo iliyokuwa katika uwanja wa michezo wa Safaricom Kasarani.
Katika kuwakumbuka na kuwapa heshima mashujaa wa uhuru katika sherehe za maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru, hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta ilipambwa na kauli mbiu ya utangamano miongoni mwa Wakenya.
The unity exhibited by the freedom fighters, regardless of their race, tribe, religion or class, should motivate our efforts to build a united, prosperous nation, devoid of ethnic or parochial divisions. We must remain united as Kenyans, and I underscore that this is not a matter of choice.
Utangamano si nchini Kenya tu bali hata barani Africa. Hapa ametangaza mambo matano ambayo Kenya itatekeleza katika kuboresha uhusiano na utangamano na mataifa ya Africa. Kwanza kabisa, kuwepo mikakati ya kusaidia kudumisha amani Africa, uwekezaji na kupanua soko huru, kufungua anga za Kenya na kilichokuwa na mashiko zaidi, raia wa mataifa ya Africa kupewa visa ya kukaa Kenya kwa muda wa miezi 6.
As Africa grows, so Kenya grows. We are taking radical steps to help our country grow faster.
Marais waliohutubu waliahidi kushirikiana na taifa la Kenya katika kutimiza haya.
So we use this opportunity, myself, my country, Nigeria, and your brothers and sisters from the west coast of Africa, to call on all Kenyan people to come together to build an inclusive society for all of you.
Mimi na Tanzania tutaendelea kuwa marafiki wa Kenya na watu wa Kenya.
We must all be ready to fight against negative ethnicity. For too long, our people have suffered from this disease, but now is the time to say that we are tired and we must eliminate it.
We are going to work with all public servants, work with the civil society and the media, work with our religious leaders to weave together one great nation.
Rais pia aligusia jinsi atakavyokabiliana na umaskini, utovu wa usalama, uboreshaji wa miundo msingi na pia swala la afya miongoni mwa masuala mengine muhimu yanayowaathiri Wakenya.
Ndugu zangu, Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nawashukuru kwa sababu upinzani ni part and parcel ya demokrasia yetu. Lakini upinzani jameni, sio adui.
Zubeida Koome, KTN Leo.